Hello guys, leo ninakwenda kukuonyesha strategy ambayo ni nzuri sana. Niliona comment kwamba kuna mtu anahitaji kupata strategy ambayo iko strong kwa ajili ya draw, game za draw. Sasa game za draw, kitu pekee ambacho unatakiwa kuzingatia, basi utanisikiliza kwa umakini kwenye video hii ambayo nitakwenda kukufundisha ili uweze kupata mafanikio katika game za draw. Lakini pia inatakiwa uwe msikivu, uwe mtulivu wa ubongo wako ili uweze kunielewa nini ambacho nitakwenda kukuelewesha, na kama ukikifuata kwa 90% basi utakwenda kufanikiwa katika utabiri wa game za draw. Sasa utabiri pekee ambao nitakwenda kukuonyesha leo, hiyo mbinu ya utabiri ambayo kwako itakupa mafanikio. Kwanza kabisa unatakiwa uangalie game husika, either unahitaji game za leo au za kesho. Kwa wale ambao wanahitaji mega, basi nitawatengenezea mega, lakini sio kwa sasa hivi. Kwa muda mwingine nitawatengenezea mega ya draw ambayo itakwenda kuleta ushindi mkubwa sana. Sasa kwa hapa kitu pekee ambacho unachotakiwa kukitazama, kwanza kabisa uje kwenye All Sport, alafu nije game za leo kama unavyoona hapo. Nitakwenda kukuonyesha mbinu ambayo itakufanya wewe uweze kufanikiwa katika kutabiri draw. Hizi ndizo game za leo. Kuna vitu kadhaa unatakiwa uvifuate ili uweze kufanikiwa kujua hii game itatoka draw. Sio kwa 100%, lakini walau kwa 95%. Sio kwa 100%, lakini utakwenda kushinda. Nisikilize kwa umakini sana. Kwanza kabisa, kama we ni mgeni kwenye chaneli hii pendwa, ninaomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupokea notification pindi nikipost video yoyote, basi wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata. Tutazame kama tunavyoona hapa. Hapa tunaona kunakuwa kuna odd ya nyumbani na kuna odd ya ugenini na kuna odd yenyewe ambayo ni ya draw. Sawa? Sasa kitu pekee ambacho unatakiwa kukifanya au kukifuata ni kuhakikisha focus yetu tunatazama odds ya nyumbani na odds ya ugenini. Hatu focus odds ya katikati, tuna focus ya nyumbani na ya ugenini. Ya nyumbani inatakiwa iweje na ya ugenini inatakiwa iweje. Alafu kisha tunachukua matokeo ya katikati. Hapa nadhani naeleweka vizuri sana. Sasa acha tutafute game moja ambayo tutakwenda kuitolea ufafanuzi, vimetumika vigezo gani, nini kimefanyika mpaka kuja kupatikana hiyo game. Sawa. Kwanza kabisa ni kuonyeshe hii game, japokuwa hatutakwenda kuitumia hii. Nisikilize kwa makini sana, hatutakwenda kuitumia hii. Nitaitumia kuexplain kidogo, alafu maelezo ya kushiba nitakueleza nikipata hiyo game husika, ndio nitapata maelezo, utapata maelezo ya kushiba. Lakini hapa ninakupa japo mwanga au mwongozo wa hivi vitu. Sasa nisikize kwa makini. Umeona hii odd ya nyumbani na hii odd ya ugenini, the equal odds. Hizi odds zimelingana, sawa? Sasa hatuchukui game ambayo odds zimelingana namna hii, japokuwa hii ina asilimia ya kutoka draw. Hii game, nisikilize kwa makini sana, ina asilimia ya kutoka draw, lakini hatuangalii hii, Ukiona game kama hii, mara nyingi umpe advantage wa nyumbani, sawa, kushinda. Lakini mimi ninakuelekeza sasa mfumo unavyotakiwa kuwepo. Odi ya nyumbani inabidi iwe hivi hivi 2 ya 50, haitakiwi kushuka hapo, ila inaweza ikapanda, yani 2 ya 60, sawa, 2 ya 51, 52, 53, 2 ya 55, inaweza ikapanda katika odi ya nyumbani. Haitakiwi kushuka kwenye 2 ya 50. Ikishuka 2 ya 50, achana nayo, iwe imeganda kwenye 2 ya 50 yenyewe au iko juu ya 2 ya 50 ikiwa iko nyumbani. Sasa ugenini inatakiwa iwe 2 ya 60, haitakiwi kushuka 2 ya 60. Yaani kama hii ina 2 ya 50, manake haitakiwi, inatakiwa nyumbani kuwe kuna 2 ya 50 au zaidi, haitakiwi kushuka 2 ya 60, 2 ya 50. Alafu ugenini inatakiwa iwe 2 ya 60, haitakiwi kushuka 2 ya 60. Yaani manake 2 ya 59, 2 ya 58, 2 ya, haitakiwi, inatakiwa ianzie 2 ya 60 kwenda juu. Hiyo game inakwenda kutoka draw. Sasa acha nitafute japo hata mmojawapo ili ni kuonyeshe vizuri, kwa sababu kuna game hapa mbili nilikuwa nimeshazi angalia ambazo ni hizi hapa, tunaona nimeweka draw, si ndio? Hizi game mbili nimeweka draw, ambaye kuna Willing United na kuna Hemel Hempstead, alafu kuna Hamilton Academy na Raith Rovers. Sawa. Sasa naingia kwenye game ya juu hiyo ambayo ni hii, tukatazame combination ya hizo odds afu upate maelezo vizuri. Naingia kwenye hii game ambayo hii game sasa, tazama, ni 2 ya 70 kwa 2 ya 60. Yes, hii game inakwenda kutoka draw, no doubt. Haitakuwa 100% kwa sababu ni prediction, haitakuwa 100% kwa sababu tunatabiri future ya hii game, lakini tayari hii ina uwezo wa kukuletea ushindi kwa kiasi kikubwa sana. Baada ya kutazama hivi, maanake hapa ikiwa 2 ya 50 alafu huku kuna 2 ya 60, yes, you are good to go. Hapa kukiwa yani 2 ya 50 kwenda juu kama hii 2 ya 70, huku kuna 2 ya 60, yes, you are good to go. Hakikisha tu 2 ya 60 hapa haishuki chini ya hapa, bali inaweza ikapanda. Na hapa hakikisha 2 ya 50 haishuki, ina uwezo wa kupanda. Sasa uchukue hii ya katikati. Yes, very good odds, very strong draw prediction. Na kuelekeza ili ujue. Don't choose less than 2.50 at home team, and don't choose less than 2.60 for away team. Okay? Hii nadhani utakuwa umenielewa vizuri sana. Sasa baada ya hapo unakuja eneo linaitwa stats. We are going to confirm something here. Na tunakwenda kuthibitisha au kuthibitisha kitu hapa kwenye hii draw. Tuone kama itatupa walau uthibitisho kwa asilimia ngapi? Yes, uthibitisho wetu tunakuja kuthibitisha wapi? Tunakuja kuthibitisha hapa. Tunaona katika msimamo wa hii ni mtu wa 8 na mtu wa 7. Guys, definitely is going to happen a draw. Nataka uelewe hicho kitu na hicho kitakusaidia mno. Hii ni strategy ya draw, mtu wa 8 na mtu wa 7. Maanake hii ina uwezo mkubwa wa kuweza kutokea draw. Guys, there is no magic here, but we are doing a strategy. We need to follow the strategy, okay? Okay. Hiyo ni game ya kwanza. Game ya pili ambayo nimeichukua nyingine ya Willing United na Hamel, acha tuiangalie kidogo. Tunaona sasa hapa ikiwa ina 2.50 nyumbani na 2.70 ugenini. Yes, you are good to choose the match like that. Why? Kwa sababu 2.50 haijashuka chini ya hapo na 2.70 haijashuka kwenye 2.60 bali imepanda mpaka 2.70. Yes, ni nzuri kuichagua draw hii game. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja kwa odds hizi tayari tuna ujasiri wa kuweza kuichagua draw. Guys, draw hizi kama utaziweka single, unaweza ukaweka hata amount of money, any amount of money, na ukapata income vizuri kabisa. Nisikilize kwa umakini kwa sababu mimi ndo naitumia hii strategy na naijua vizuri mno. Baada ya hapo tunakwenda kuthibitisha katika stats tuone je inatuelezaje. Yes, tunatazama hapa tunaona kuna nafasi ya 20 na nafasi ya 19, 16. Manake kuna distance ya nafasi 4. Kwa hiyo hii game moja kwa moja itakwenda kuwa na uzito mkubwa mno. Kila mmoja atacheza kwa kujihami mno. Wote watakuwa wako vizuri kwenye kudefend kuliko kushambulia. Game kama hii isipotoka draw, maana yake kuna some mistakes ambayo imefanywa either na mtu mmoja kwenye kudefend au kwenye goalkeeping, inaweza ikatokea matokeo mengine tofauti, lakini by strategy is going to happen a draw. Hapo unatakiwa uelewe vizuri sana. Sasa hizi game mbili nilizokupa na strategy hii niliyokupa, siku moja utakuja kusema kwamba strategy hii ni moto, strategy hii ni fire, strategy hii ni nzuri, kwa sababu hata ukichagua game ziwe 7 kwa kufata strategy hii, nina uhakika utakwenda kupata matokeo mazuri. Guys, kama we ni mgeni kwenye channel hii, basi ningependa uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, wewe utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.